Wanaume tupo?
Tupo.
Nyosha mkono juu kama upo. Kwa neno hilo kuna mwanaume hujawahi kuzini hata siku moja?
With that word, have you never committed adultery or fornicated?
Kwa msingi wa neno hilo kuna mwanaume umepona?
With the foundation of that word, is there any man who is safe?
Wengine toka nyumbani mpaka hapa njiani umeshazini mara mbili mara tatu.
Others from home up to here, on the way you have been committing adultery and fornicating more than once.
Kuna watu sasa hii imetoka wapi? Imetoka hapa hapa.
Now this, where did it come from?
Ngoja nikufundishe.
It comes from here. Let me teach you.
Sema amen.
Say amen.
Ndio maana zamani ilikuwa mwanamke akivaa vibaya
That's why in old days, when a woman dressed not proper and her organ will be out, even other countries of law, the one who was beaten was a woman, killed.
viungo vyake vinaonekana. Hata nchi za wengine za sheria anayepigwa ni mwanamke, anauawa. Sasa kwa nini anamuua mwanamke?
Why are they killing the woman?
Anasababisha wengi kuzini.
Because she causes many to sin, to commit adultery without doing it.
Wanazini bila kuzini. Ndio maana kuna nchi ambazo mwanamke anajifunika haonekani,
That's why there are countries that the woman is covering herself not to be seen.
si ndio?
Ndio.
Ni kanuni yao.
Is it? It is their principle.
Hallelujah.
Amen.
Lakini nataka usaidike zaidi kiroho.
But I want for you to be helped more spiritually.
Amen.
Wanawake mpo? Nyosha mikono yako juu.
Women, are you there? Lift up your hand
Alafu mwambie jirani yako, tafadhali usisababishe watu wazini.
and tell your neighbor, do not cause people to commit adultery or to fornicate. Please.
Hallelujah. I'm telling you.
Nakwambia.
Hebu mwambie jirani yako kama ni mwanamke, mwambie jilinde.
Tell your neighbor, if it's a woman, protect yourself.
Kwa sababu unaweza ukavaa umetoka nyumbani kwako mpaka Kariakoo, zaidi ya wanaume 20 walishazini na wewe,
Because you might dress from your home to Kariakoo. More than 20 men have already
bado hujarudi nyumbani.
committed adultery with you, but not yet you did not go home.
Mimi nimesoma andiko.
Yes.
I've just read the scripture.
Amtazamaye
Yes.
Whoever behold a
mwanamke
Yes.
woman by
kwa kufanya nini?
Kwa kumtamani.
lusting her, have already.
Amefanya nini?
Ameshazini.
Lazima ujilinde.
You must protect yourself.
Watu wangapi njiani wanaoendesha magari wanazini na wewe bila wewe kujua?
How many people on the way who are driving their cars